Hili ni lango, lango la sifa. Hey Papa, malaika wanapanda na kushuka wakiimba, malaika wanapanda na kushuka.
Hiki ni kitabu ambacho wameniambulisha ni kidogo. Maneno yako mengi sana. Umeona? Ndio maana wakati unajua shida ya watu labda walokole sana wale. Yaani unajua wameweka mtazamo, yani kwamba wameweka kumtafuta Mungu ni kazi sana. Na ndio maana kweli Mungu alikuwa anatumia watu ambao sisi tunaona walikuwa wanafanya dhambi. Kama wauaji, wazinzi, sijui nini.
Ambao mnaona nyinyi hawafai kabisa, lakini hao ndio Mungu anawatumia.
Nyinyi mnaona hawafai kabisa, lakini Mungu ndio alikuwa anawatumia hao. Ili nyie mjifunze kwamba nyie mnachofikiria sio mimi ninavyofikiria. Upendo wangu uko pale pale. Unaona? Ndio maana mtu yoyote yule wewe muulize kwamba je, ni kitu gani unachokipenda kukifanya?
Ika waliofukuzwa na Mungu.
Ali na Mungu mmoja alikuwa ni demu.
Ni sawa.
Ambaye ndo alikuwa, si ndo alikuwa kwanza kuumbwa?
Si walipokuja walivaa mavazi ya kibinadamu, wakaanza kuishi kama binadamu.
Kabla ya Adamu, yani kabla ya Hawa, kabla ya umeshanipata vizuri, ambaye alilaanika akabadilishwa kuwa ni mapepo mashetani yani.
Ndiyo. Kabla mimi nimekuelewa vizuri. Nimeshakuelewa vizuri.
Wenye yani washetani. Ndio maana wewe ujiulize kwa nini wanawake wana nguvu sana, wana ushawishi sana.
Ndio maana nikasema hivi, mimi nimeshakuelewa. Nimeshakuelewa kwamba hivi huyo mwanamke alikuwa kati ya miongoni ya wale mafuasi wa shetani waliofukuzwa, si ndio?
Kabla waliofukuzwa
Kabla ya Adamu na Eva.
Alikuwa mwanadamu, alikuwa malaika, twende hapo sawa.
Alikuwa mwanadamu alikafukuzwa
No, alikuwa ni malaika ila walipokuja duniani hapa wakavaa vazi la binadamu kabla hata ya Adamu.
na Adamu mwingine kabla ya Hawa.
Hawa ambaye alikuwa ni demu wake.
Anaitwa Lili ambaye alikuwa anakaa, lakini alikuwa ni mbabe. Yaani mbabe kinoma ni. Na alikuwa anamzingua kweli nani Adamu. Umeona? Akasema huyu Mungu akasema huyu atamzingua mshikaji wangu. Ndio akamlani, akafukuzwa, akawa wale washetani wabaya.
Sasa
Unaona? Na ndio wewe wewe ujiulizaji kwamba kwa nini matoni wanakuwepo mademu lakini wanakuwa kama mameni. Anao unakuta anaoa, anafanya hivi. Zile ni roho sasa zile za yule.
hapa chini duniani Mungu hajamfukuza shetani, tunaye.
Kwani mapepo hapo?
Yapo.
Kwani Mungu hayupo hapa duniani?
Sasa wewe umesema kwamba akamfukuza, alimfukuza wapi? Wakati kwa bustani tunaona tu alikuwa Adamu peke yake.
Wewe bustani ni ipi? Unavyosikia bustani ni ipi? Wewe unavyosema ni bustani gani?
Bustani ya Eden.
Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi hiyo bustani ya Eden?
Kwani Adamu alikuwa anaishi wapi? Adamu alikuwa anaishi wapi? Na Eva.
Aliletwa duniani. Aliletwa duniani kwa jinsi tunavyosoma.
Kwa hiyo bustani ndo dunia.
Alikuwa wapi sasa? Wapi?
Si Edeni?
Edeni iko wapi?
Hapa duniani ilikuwepo.
Iko wapi?
Kwa hata ugali dhambi.
Ukila sana unalewa.
Eh, eh. Eh.
Bora sisi tuendelee kutengeneza haya mapepo. Unajua muziki ni mapepo.
Hii ni roho. Ndio maana nikwambia hivi.
Ni roho. Ni upepo yani. Unajua ndio kitu cha kwanza kuumbwa na Mungu.
Na kinaishi.
Na kinaishi, wewe utakufa je? Si ni roho, nimekwambia ni roho, ni pepo.
Ndio maana nikwambia hivi.
Kwa hiyo mziki ni mapepo?
Hii ni roho.
Ni roho.
Ndio maana nilipokuja hapa nikamwambia brother.
Ndio.
Kwa sababu unajua Mungu wakati anaumba dunia, unajua music ndio kitu pekee kilichoumbwa mbinguni.
Mm.
Unasikia?
Sijaelewa. Mziki ni mapepo, ni roho?
Kwani unaposema
Muziki ni roho.
Ah ah.
roho, kwani roho unaiona?
Sioni. Mziki nauona, nausikia.
Upepo unausikia ila huuoni.
Eh. Eh, siuoni, nausikia.
La ile ile unaweza kusema ukatafsiri huu muziki mbaya au mzuri, si ndio?
Eh.
Na pepo unaweza ukasema pepo unaliona pepo.
Pepo silioni.
Kwa nini?
Ila naona matendo yake.
Matendo yake, lakini matendo yake unaweza matendo yake yanakuwa ni mabaya au ni mazuri.
Mm.
Si ndio?
Labda
Mm.
Na muziki hivyo unaweza ukasema huu muziki ni mzuri au ni mbaya.
hii ni roho,
Mm.
Hii ni roho.
tuseme tu hii ni roho.
Kwa sababu Mungu na shetani wana sehemu mbili. Wana nafsi.
Kwa hiyo kuna mziki, kama mziki ni roho. Kwa hiyo kuna roho ambaye ni mtakatifu na roho
Unaishi. Unaishi
Na hivyo hivyo kama mnavyojua.
yeah. Kwa hiyo
Asio usije ukasema kuna muziki wa mbinguni wa Mungu.
ya ndo tafsiri yangu inakuja huko.
Hamna muziki. Huu muziki wote tunaopiga hapa ni muziki ya duniani.
Ni roho hizi.
Ah, ah.
Hakuna muziki wa kusema mbinguni.
Ni sawa, sawa, mimi nimekubaliana na nyinyi kwamba mziki sawa, nimekubaliana.
Unapo ndio hapo tunachezeshaga watu ukipiga semina watu utakusema mapasta wengine wanasema umepiga muziki wa dunia wa kidunia huu.
Wa dunia sasa.
Mm.
Kwani uko mbinguni hapa?
Si tuko duniani?
Ah, ah, ngoja kwanza.
Tuko duniani.
Huo mziki huko duniani ndio tunapiga kwa sababu Mungu
Utambulisho wa mziki kuwa huu ni wa mbinguni na kiroho ni vitu wanavyoviimba.
hiyo ni tafsiri yako. Kwa sababu ndio maana Mungu mbinguni amesema tutaimba wimbo mpya wa mwana kondoo.
Ni vitu wanavyo.
Wimbo nasemaje?
Hakuna vinanda kule mbinguni.
Tutaimba, sijui tutatumia instrumento gani? Unajua shetani nani kakwambia?
Vinanda vipo, Biblia imesema. Vinanda vipo. Soma, wewe unasoma vizuri Biblia?
Nani kakwambia? Nani kakwambia?
Unasoma vizuri Biblia?
Aina gani?
Vena gani ama hapa?
Vinanda hiyo ya amani nani?
Mimi na wewe nakusikiza wewe. Si mnato?
Video hii.
Sasa ngoja kwanza.
Uko wapi mwanangu kwani?
Niongeje sasa?
Sasa hivi uko wapi?
Eh?
Hapa uko wapi?
Hapa.
Naona kuna kibao kimeandikwa against corona camp.
Eh.
Ni wapi?
Sijui.
Hujui? Yaani ulipo hupajui wewe.
Sijui. Nimeshika tu niko hapa tu pa.
Kesha Road.
Kwa hiyo nizungumze.
Mwanangu, Kukesha Road kwenu kuna mtaa unaitwa Kukesha Road.
Huko wenyewe kama wanasema kukesha road. Yaani huko ni kwamba tu wao ni kufunga na kuomba.
Kwa hiyo mwanangu hapo ulipo hapo Kukesha Road hapo ni Bongo hii au ni sio nje ya Bongo?
Wanakesha. Hapa sio, mimi siko Tanzania bwana. Tanzania kwa sehemu inaitwa Kukesha Road.
Ah.
Hamna. Hii ni Australia.
Okay.
Niko Australia eh.
Australia. Ah.
Yaani huko ukiingia huo mtaa ni wa kukesha, wa kufunga na kuomba. Kwa maana kukesha road. Yeah. Sasa yeah.
Sasa
Kwa hiyo hii ni Australia.
Australia hapo.
Yeah.
Kwa hiyo barabara inaelekeza unaelekea upande gani hapo? Ndio Kukesha Road huko.
Huko ndo mimi napokaa sasa hivi.
Huko kwenye Kukesha Road huko.
Kukesha Road.
Ah, okay.
Yaani si mwana kuelekeza ni direct sema ukielekea hivi ni Kukesha Road.
Kukesha Road.
Sasa huko sijui mche kufanyia sijui.
Kwa umetoka wapi wewe?
Sasa hivi nimetoka TZ, nimekuja Australia.
Eh.
Kwa hapa naelekea ndo huko Kukesha Road nikoelekezwa.
Mtaani.
Eh.
Ah, okay.
Baba kuimba nao. Kwa nini tusiimbe wimbo huu? Kwa nini tusishukuru? Tumevuka salama. Kwa nini tusiimbe wimbo huu? Kwa nini tusishukuru? Tumevuka salama. Kwa nini tusiimbe wimbo huu? Hey, hey Baba. Tunasema, tunaimba, wewe hey, we ni mfalme, hey Baba. Acha tuimbe wimbo huu takatifu, we Baba. Umetukuka. Hatuna cha kusema mbele zako, tunaimba hey. Oh. Umetukuka. We Baba takatifu, Mesia, hey. Oh, oh. Umetukuka. Hatuna cha kusema kwako, wewe ni Baba, hey. Oh. Umetukuka. Acha tukupe sifa, twaungana kama serafi na makerubi, tunaimba wimbo huu, e Baba Mfalme.